Kitabu cha Matendo ya Mitume chenye sura 28. Kitabu cha Matendo kimeandikwa baada ya mitume kupokea Roho Mtakatifu katika chumba cha juu walichokaa pale kwa siku 10, kwa siku 10 wakiutafuta uso wa Yesu, wakiutafuta uso wa Yesu. Na kwa siku 40 zilizokuwa zimetangulia walikuwa wamekaa na Yesu, walikuwa wamekaa na Yesu muda wa siku 40 baada ya kufufuka kwake. Kitabu cha Matendo zamani kiliitwa kitabu cha Matendo, lakini baadaye wakakaa waandishi wakasema hivi ni kitabu cha Matendo, matendo ya nini? Wakasema ni matendo ya mitume. Kwa hiyo wakaongeza matendo ya mitume. Lakini baadaye wakajiuliza tena, hivi yalikuwa ni matendo ya mitume au yalikuwa ni matendo ya Roho Mtakatifu kupitia mitume? Wakasema yalikuwa ni matendo ya Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa kweli kupitia mitume. Kwa hiyo kitabu hiki kinaitwa kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa fungu kuu katika kitabu cha Matendo ni Matendo 1 fungu la 8, linasema lakini mtapokea nguvu, mtapokea nguvu. Hili neno nguvu ni dynamo, ni baruti, ni baruti. Mtapokea baruti. Wale mliopita njia ya kwenda Iringa, ukishafika pale Kitonga kuna milima mingi imepasuliwa kwa baruti. Ukiwa unashika njia hii ya kwenda Mwanza, ukifika pale Selander, ukafika Sekenke, utagundua kwamba ule mlima wa mwamba umepasuliwa kwa baruti. Kama unashika njia kwenda Tanga, ukifika pale Uwami, utagundua kwamba wamepasua kwa baruti. Ukiwa unatoka Moshi kuelekea Arusha mjini, hapo katikati ya Moshi na Arusha kuna mapango ya miamba mingi, barabara imepita pale, yamepasuliwa kwa baruti. Yesu anasema huyu mama akipokea baruti, akipokea baruti, huyu kijana, huyu baba, huyu kijana, huyu mama akipokea baruti hatakuwa wa kawaida, lakini mtapokea nguvu. Akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu hapa Yerusalemu na Uyahudi. Kwa hiyo Yerusalemu ndio Uyahudi. Kwa hiyo sura ya kwanza ya Matendo, sura ya pili ya Matendo, sura ya tatu ya Matendo, sura ya tano ya Matendo, sura ya sita ya Matendo inazungumzia uinjilisti Samaria, utume Samaria na Uyahudi. Lakini sura ya 7, sura ya 8 inazungumzia utume Samaria. Tunakutana na Filipo akishughulika na yule Mkushi wa Ethiopia, waziri wa fedha, ambaye alihitimishwa kwa ubatizo na Roho Mtakatifu akamchukua Filipo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Matendo sura ya 10 mpaka sura ya 28 ambayo ndio sura ya mwisho inazungumzia injili kwa mataifa ikiwemo na Tanzania. Bwana asifiwe sana. Matendo sura ya 10 mpaka sura ya 28, injili kwa mataifa ikiwemo na Tanzania. Siku ya leo tunataka tuzungumze habari za Paulo. Habari za Paulo. Paulo aliitwa Sauli. Kuna watu wanafundisha kwamba alibadilika kutoka Sauli kuwa Paulo. Sio kweli, ila ni kwamba Paulo Sema huyu anaitwa Mipao. Mipao ni jina langu la Kisukuma ambalo nimepewa nyumbani. Kwa hiyo ukienda kule nyumbani Sukumani najulikana kama Mipao. Lakini pia jina langu sasa nilobatizwa nalo ni Dickson. Kwa hiyo Dickson na Mipao ni mtu yule yule. Ila watu anajulikana sana Dickson na watu anajulikana sana Mipao. Wangapi wamenielewa? Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo alifanya safari tatu za utume. Safari ya kwanza, safari ya pili, safari ya tatu. Nataka tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume sura ya 16. Hebu tuombe tena. Baba, katika jina la Yesu, tufundishe mapenzi yako, tuwezeshe kuyaishi kwa neema yako. Mungu Roho Mtakatifu atutawale. Ondoa uchovu, ondoa usingizi, ondoa pepo wachafu, majini na mashetani yakashindwa kwa jina la Yesu. Wanaotufuatilia kwa mbali, zungumza nao pia, tusaidie kufanya maamuzi kwa ajili ya umilele katika jina la Yesu, amen. Matendo ya Mitume sura ya 16, msomaji, tunaanza kusoma mstari wa kwanza na wa pili. Paulo, hii ni safari nyingine ya utume, safari nyingine ya utume, safari nyingine ya utume. Biblia inasemaje, msomaji?
Anasema basi akafika Derbe na Listra,
Wakafika Derbe na Listra. Huyu ni Paulo, ndio
na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo,
alikuwa na jina na mwanafunzi anaitwa Timotheo. Anaendelea kusemaje?
mwana wa mwanamke mmoja Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani.
Alikuwa Myunani. Kwa hiyo huyu alikuwa ni chotara wa Kiyahudi na Kiyunani. Chotara. Paulo hakutembea na Timotheo katika utume kwa sababu palikuwa na ubaguzi, palikuwa na ubaguzi, ubaguzi wa rangi, palikuwa na ubaguzi, ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo ubaguzi haujaanza leo. Ndio maana Paulo katika Matendo sura ya 16 anatembea na Sila, kwa sababu Sila alikuwa ni Mrumi. Paulo pia alikuwa Mrumi kwa kununua, alikuwa Mrumi kwa kununua. Walikuwa wanafanya kazi pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubaguzi. Kanisa la Mungu ili lisonge mbele lazima lishinde ubaguzi, lishinde ubaguzi. Wakina fulani wakiugua watu wanakimbia sana, lakini wengine wakiugua watu hata hawaendi. Kwenye msiba wa fulani watu wanajaa, kwenye msiba wa fulani watu hata hawaendi. Kwa fulani michango inakuwa mingi, kwa fulani michango ni kidogo. Ubaguzi, matabaka, matabaka, ukabila, ukanda,
6 anasema wakapita katika nchi ya Frigia
Wakapita katika nchi ya Frigia, soma kama maji, Biblia inasema
na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia.
na Galatia. Biblia inasema Roho Mtakatifu wao walipanga waende Asia, lakini Roho Mtakatifu anasema msiende Asia, msiende Asia, msiende Asia, nataka kuna mahali nataka niwapeleke. Je, Roho Mtakatifu anapokunyima ruhusa, je, uko tayari kumtii? Kuna kitu unakipenda sana, unakitamani sana, umekuwa ukikiombea, Yesu nibariki, Yesu nitendee, lakini Roho Mtakatifu anasema hiki sitakupatia. Je, utakuwa na amani? Utakuwa na furaha? Roho Mtakatifu akikukatalia kwamba usiolewe na yule baba, usiolewe na yule mama, usimwoe yule dada, usifanye kazi mahali pale, Roho Mtakatifu akikukatalia, je, utamtii au utafanya unavyojisikia, unavyoona, unavyopendelea? Biblia inasema Paulo na Sila, Roho Mtakatifu akawakatalia. Akawakatalia. Biblia inaendelea inasema, anasema
Anasema walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia,
wakajaribu kwenda Bithinia,
lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
hakuwapa ruhusa Roho Mtakatifu. Kuna mambo tumeyaombea sana wiki hii, tunamlilia Yesu, fanya kitu, tenda muujiza, tenda muujiza, fanya muujiza Yesu, Yesu nisikie, Yesu nitende. Lakini Roho Mtakatifu hawezi akayakubali maombi hayo, kwa sababu ana mpango mkubwa zaidi katika maisha yako. Unajua, Musa aliomba kwamba Yesu, naomba uniruhusu niingie Kanaani hapa duniani, nchi ya maziwa na asali. Lakini Roho Mtakatifu akamwambia Musa, wewe hutaingia Kanaani, utaisha tu kuiona, utaingia Kanaani. Ndio Musa akapewa oda apande mlimani akafe. Musa hakuingia Kanaani ya duniani, lakini Yesu alikuwa na mpango mkubwa na maisha ya Musa. Japo hakuingia Kanaani ya duniani, Musa alikufa akafufuliwa na sasa yuko mbinguni. Mpango wa Musa ulikuwa ni kwenda Kanaani ya duniani. Mpango wa Mungu ni Musa afe, afufuliwe, aishi na Yesu milele na milele. Eliya aliomba afe, naomba kufa, lakini mpango wa Mungu ulikuwa ni kwamba baada ya kazi kubwa ya Eliya, Elisha, chukua mikoba yako, mweke Yehu awe mfalme wa Samaria, mweke mfalme mwingine atawale Israeli, halafu nenda kakamilishe shughuli kwenye shule za manabii kule Bethel, kule Yordan, kule Gilgal, kule Jeriko. Ukishamaliza nitakutumia farasi wa moto, magari ya moto, utapanda kwenda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Eliya anawaza kufa, Yesu anawaza Eliya aishi pamoja na Kristo milele na milele. Kuna mambo naomba Yesu atakukubalia, kwa sababu Yesu ana mpango mkubwa na maisha yako. Yesu ana mpango mkubwa na maisha yako. Yesu ana mpango mkubwa na maisha yako. Kuna mambo, kwa hiyo Biblia inasema Paulo na Sila, Roho Mtakatifu hakuwaruhusu waende Asia, hakuwaruhusu waende Bithinia. Kuna mahali ambapo Yesu alikuwa amepachagua. Biblia inaendelea inasema
Anasema wakapita Misia wakateremkia Troa.
wakapita Misia, wakateremkia Troa.
Paulo akatokewa na maono usiku,
Akatokewa na maono usiku Paulo
alimwona mtu wa Makedonia amesimama.
akamwona mtu wa Makedonia amesimama kwenye maono, kwenye njozi, kwenye ndoto, wakati wa usiku. Wakati wa usiku. Unaota ndoto gani mpendwa? Una njozi gani? Una njozi gani? Nyinyi
Akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie.
Vuka Paulo, uje Makedonia utusaidie.
Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukatoka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema.
Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Paulo baada ya kukubali kwenda Makedonia, Roho Mtakatifu alimshuhudia kwamba ni kweli Mungu ametuita twende Makedonia tukapeleka habari njema. Wakafunga safari kwenda Makedonia, mji wa Filipi. Walipofika pale, fungu la 13 na 14, Biblia inasemaje?
Anasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango
Anasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango,
tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
pana mahali pa kusali,
Tukaketi tukasema
tukaketi, tukasema na wanawake.
na wanawake waliokutana pale. Mstari wa 14, mwanamke mmoja jina lake Lidia,
Anasema mwanamke mmoja jina lake Lidia,
mwenye kuuza rangi ya zambarau,
huyu ni mfanyabiashara mkubwa hapo Filipi, huko Makedonia, huko Ulaya.
mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu,
Mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu Lidia, akatusikiliza Lidia.
akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana.
Moyo wake, moyo wa Lidia ulikuwa umefunguliwa na nani?
Na Bwana
Ulikuwa umefunguliwa na nani?
na Bwana.
Kanisa, ulikuwa umefunguliwa na nani? Na Bwana afanyeje? Msomaji afanyeje? Soma haraka, Biblia inasemaje?
Ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo.
Aliyo akayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Moyo wake ulikuwa umefunguliwa. Watu wako kina mama hapa Dumila Central, wacha Mungu, wajasiriamali, wafanyakazi wa serikali, wakulima, wafugaji, ambao mioyo yao imefunguliwa, wayatunze maneno ya Mungu. Mwanamke wa kwanza kumpokea Yesu Ulaya Shika lesoni halafu